Wabunge wa Ikolomani Bernard Shinali wametaka uhamisho wa haraka wa mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Ikolomani kufuatia madai ya ufisadi. Wakizungumza wakati wa ibada katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Paulo Isulu, Shinali akiwa ameandamana na mbunge wa Lugari Nabii Nabwera, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe na mbunge wa Shinyalu Fred Hikana walimtuhumu afisa huyo kwa kudai fedha mara kwa mara kutoka kwa shule. Wabunge hao wameitaka Wizara ya Elimu kuchukua hatua za haraka, wakisema vitendo hivyo vya madai ya ulaji rushwa vimekwamisha miradi ya maendeleo na kuathiri uendeshaji mzuri wa shughuli za shule. Wabunge hao ambao ni miongoni mwa kundi la G8 aidha waliendelea na ajenda ya kupigia debe serikali jumuishi, ukipenda broad-based.
Officers wale tunaletewa hapa Ikolomani, kwanza ule niko nayo hapa DSC Sub County Director should leave. Sisi hatutaki watu wameandikwa kazi na serikali wanakuja hapa, hawa walimu wetu wanatafuta pesa, wanatafuta kazi. Our teachers are looking for jobs. Wakija kwa ofisi yenu ya TSC wanaulizwa pesa ndio wapate kazi. Kazi sisi tumepewa allocation na serikali through TSC. Those people should be employed without being asked for money. Pesa ile inakuja kwa shule, hawa head teachers are not saying, inafuatwa. Mwalimu mkuu hawezi andika, hawezi jenga hata choo, and money is being sent from the government, kwa sababu officers wanatoka hapa Malinya wanafuata hiyo pesa na programs zingine za porojo. Headmaster akijaribu kuinua kichwa anaambiwa interdiction.
Huyu sub county director anamsumbua hapa, anaitwa Matoke, ameleta bwana yake Mumias. There are so many schools in Kenya. There are so many sub-counties in Kenya. The Matokes can also work elsewhere. Mtoto amekuwa recruited, kutoa tu hiyo barua ni TSC Nairobi, kutoa tu hiyo form because it's a form, a verification, atoe pesa. Matoke, just pack and leave.
Kwingine.